Haleluya. Kupitia hii karatasi ilikuwa kila mtu ambaye alikuwa nayo hakuwa na nguvu za kawaida. Nikaona mpaka watu wanakimbia kanisani, yaani mtu anakimbia hata haelewi anakimbia kwenda wapi. Ilikuwa ni ajabu sana. Bwana Yesu asifiwe. Yule mtoto akaongezeka nguvu rohoni. Nguvu ya Mungu ikiongezeka, kuna vitu vingi vitafunuliwa. Hata kama una kifungo ila hujui kumefungwa, nguvu ya Mungu ikiongezeka itakutenganisha na waliokufunga. Nguvu ikiwa kidogo, utaendelea kuwa mateka. Mtakeni Bwana na nini? Na nguvu zake. Nguvu za Mungu zina kazi nyingi kwenye maisha ya mwanadamu. Zikiongezeka, kila kifungo ulichofungwa hakitastahimili. Kuna vifungo vingi, unaweza ukafungwa mikono yako isiingize chochote, ila wewe hujui. Unaweza ukafungwa miguu yako ikawa mizito kuchukua hatua za maendeleo. Kila ukitaka kwenda kufanya biashara unakuwa mzito. Kila ukitaka kwenda hata kanisani unakuwa mzito, hata kwenye sifa. Au nilimsikia mpendwa alikuwa anasema alikuwa anaona mamtu yanamcheka. Leo hayupo eti. Sijui yuko wapi huyo mpendwa. Unajua huku watu wana mambo. Hayupo? Sijajua labda amefuata mkaa siku ya Sabato. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unaweza ukafikiri uko huru, lakini hauko huru. Sasa nguvu ya Mungu ikiongezeka kanisani, ikiongezeka kwenye mwili wa mtu, nguvu ya Mungu